Live, love, laugh. Hiyo ndo therapy yangu mimi ninapoianza siku yangu. Na today it's another day, it's another hour, it's another minute, it's another second. Naitwa Chinedu. Today nitamzungumzia Rick Ross pamoja na Michael Jackson wa this generation anaitwa Chris Brown. What happened to these guys? Bwana, tunakumbuka ilikuwa ni 2015, Rick Ross ali drop up the hit ambayo anaisikiliza mtu wa kila rika kwa sababu ni ngoma ya msamaha. Ni ngoma fulani laini hivi, mtu ka rap kiulaini alafu mtu mzima Chris Brown naye kateleza na verse fulani hivi pamoja na chorus matata laini. So ni ngoma fulani ya mapenzi ambayo kiukweli ilimweka Rick Ross katika chart ya Billboard Hot 100. Ngoma inaitwa Sorry, Rick Ross kafanya na Chris Brown, aliiachia 2015 kutoka katika albamu yake ya Black Market. Kuna story behind this ngoma. Bwana, ngoma inaitwa Sorry. Chorus kafanya Chris Brown. Ngoma iliachiwa 2015. 2015 kulikuwa kuna story behind ambayo ilikuwa inaendelea between these two guys. Chris Brown alikuwa ameachana na Karrueche Tran, mtu mzima boss mwenyewe Rick Ross boss alikuwa ameachana na mpenzi wake ama mke wake mtarajiwa kwa kipindi hicho, alikuwa anaitwa Lira. Alikuwa amepanga naye vitu kibao sana, lakini wakaja wakaachana kisa Rick Ross mwenyewe amecheat. So alikaa chini akaandika hii ngoma wakifu kumuomba msamaha mpenzi wake ama mke wake mtarajiwa kwa kipindi hicho, kwa sababu alikuwa ameshapanga kumoa na alikuwa ameshamvalisha pete ya uchumba. So it was hard for him. Alikuwa katika kipindi cha depression sana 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 sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa anamuona katika maisha yake, alafu ghafla unashangaa humuone. That's really hard. Kwa akawa ameiandaa hii ngoma studio fresh, yani ameshaiandika, amemaliza verse zake, na wala alikuwa hana hata wazo la kumshirikisha msanii yoyote, alikuwa anataka aifanye mwenyewe. We all know kwamba rappers wanaweza wakafanya wenyewe na ngoma ikaenda. But by the way, I'm proud of my boy Conboi. Nitakuja na story ya Conboi bwana. This artist is underrated. Kibongo bongo tunamu underrate sana udogo, lakini ni mkubwa sana. Anyway, back to the story. Rick Ross aliandaa ngoma yake fresh, akawa anataka kuirelease, lakini Mungu si Athumani, akawa amerudiana na mpenzi wake Lira.
What?
Baby girl, listen to me, listen to me.
What?
I done handled all that. That's behind us. I need you back here.
Are you sure?
I'm sorry.
Like, I need you to be serious this time.
I'm sorry. You hear me?
Okay.
I love you.
I'll see you tomorrow.
Fresh, mahusiano yakaendelea, lakini akaona hakuna haja ya kuificha hii ngoma ndani, kwa nini siiachie? Sasa nisikilize kwa makini alichokifanya. Aliingia studio, akaongeza verse yake, akakaa chini akaangalia ni msanii gani sasa hivi wa R&B ameachwa na mpenzi wake. Ndio ujue kwamba wasanii wanatumia akili nyingi sana kufanya vitu, sio vitu vinaenda tu. Akaangalia kwenye industry ya Marekani ni msanii gani wa R&B ambaye ameachwa na mpenzi wake. Kwa akiingiza hapa verse, akiingiza chorus, inaweza ikakaa mtu akaimba kwa hisia. Akagundua kwamba ni Chris Brown ambaye ameachana na mpenzi wake Karrueche Tran. So akamuita Chris Brown, wakafanya ngoma nzito sana
I'm just typical ordinary nigga, but I know that I can change the rules. All this time I blamed you 'cause I know what I'm doing. Stepping on your heart again, relationship ruined. I try to change, but I'm always out fucking around in the club.
kwa sababu kipindi hichi pia Chris Brown alikuwa kwenye frustration, akiwa anamuwaza na anamuwinda kila kona Karrueche ili tu amsamehe, kwa sababu alipoteza thamani kubwa sana. Alimpoteza mwanamke ambaye ni rafiki. Guys, Tuangalie kwenye hili swala, tusipoteze marafiki. Chris Brown alishaenda kwenye depression na hili ilimsababisha pia kuwa addicted sana na madawa ya kulevya. Alimpoteza Karrueche kwa ajili ya kuzaa na Nia Guzman, kitu ambacho Karrueche alishindwa kuvumilia akaamua kumwacha. Wamepitia mambo mengi, walikoseana vingi, lakini walisameana kwenye swala la Chris Brown kuzaa na mwanamke mwingine Nia Guzman, kama Diamond Platnumz alivyoamua kuzaa na Hamisa Mobetto, Zari akaamua kuondoka, kuacha kabisa masuala ya mahusiano kwa sababu ni kujidhalilisha publicly. So ni kitu ambacho Tran naye aliamua kufanya. Karrueche namzungumzia, aliamua kumwacha Chris Brown kutokana na kuzaa na Nia Guzman. Chris Brown alikuwa kwenye frustration kubwa, depression kubwa. So Rick Ross alichokifanya ni kumchukua Chris Brown akamweka pale aandike verse, afanye na chorus. So we can all know kwamba we can all see Chris Brown aliingiza verse yenye hisia sana.
She's just perfect in every kind of way. But I don't think I can handle her pain. So messed up and I'm too busy just running my game.
Nakumbuka kuna maneno alikuwa anayaongea Chris Brown like, sikiliza kwa makini, nataka tukuquote. Try to change better, try to change better, always around, fucking around in a club. Pieces of my, siwezi kuimba niggas, fuck it. Pieces of my love later tore up from the breakup. My worst nightmare went right in my back. I wish I could turn, I wish I could wake up. I feel like shit, no I ain't shit, but I'm sorry. Won't turn back the clock, but I took the advantages 'cause I knew, won't believe it, so I use you. I'm sorry baby. So you can all see kwa sababu gani ngoma ilienda hapa. Chris Brown aliimba kwa hisia sana. Rick Ross mwenyewe aliimba kwa hisia sana. So kuna vitu vya kujifunza hapa. Kuna vitu vya kujifunza. Chemistry na bond ya kufanya ngoma inahitajika sana between msanii na msanii. Chris Brown ana bond kubwa sana na Rick Ross. Wote wana bond kubwa sana, chemistry yao ni kubwa sana. So walipoamua kufanya hii ngoma walikuwa wanamaanisha. Lakini vile vile Rick Ross aliangalia kwenye industry, nani anaumizwa na mapenzi? Okay, Chris Brown. Ngoja nimweke hapa imbe verse. Ndio kikatokea kitu kilichotokea. Sorry ni ngoma kubwa sana ambayo itatumika hadi kesho kutwa kwa watu ambao wanataka kuomba msamaha kwa wapenzi wao. It is what it is. Tuishi, kwa sababu tusipoishi nani ataishi badala yetu? Msanii, angalia bond, angalia ngoma yako, unataka kumshirikisha nani na kwa wakati gani. Kuna maana kubwa sana kwa kufanya hivyo. Mimi naitwa Chinedu.
I try to change, but